Rais wa Ukraine Zelenskyy amethibitisha kutokea kwa mashambulizi huko Ukraine, mashambulizi ambayo kimsingi yametekelezwa na majeshi ya Urusi na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 21. Na moja kati ya sehemu muhimu ambayo majeshi ya Urusi imeweza kupiga ni sehemu ya hospitali ya watoto. Yani bad news kabisa. Wameweza kupiga bomu hospitali ya watoto, na makombora ambayo yamerushwa kutoka Urusi kuja kwenye ardhi ya Ukraine ni makombora 40. So majeshi ya Urusi yamerusha makombora 40 kwenye ardhi ya Ukraine, na moja kati ya sehemu ambayo wamepiga ni kwenye hospitali ya watoto iliyopo huko Kyiv. So mpaka sasa taarifa ambayo imetoka ndio hiyo kwa mujibu wa CBS News, na kwa mujibu wa rais wa Ukraine anadai kwamba pengine idadi ya vifo ikawa imeongezeka zaidi, kwa sababu mpaka sasa kuna majeruhi zaidi ya 100 na vifo vinaweza kuongezeka kwa sababu baada ya makombora hayo kupigwa kuna majengo ambayo yamebomoka, yameporomoka, na ndani yake chini ya kifusi kuna watu. So idadi ya waliofariki kwenye mashambulizi ambayo yametekelezwa na majeshi ya Urusi huko Ukraine inaweza kuongezeka. So tutegemee chochote, tutegemee taarifa yote, na Rick Media tupo hapa kukujuza kupitia newsfeed kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na DStv Tanzania ambao kimsingi sasa hivi tunaelekea kwenye ufunguzi wa ligi mpya kubwa duniani. So kama hauna kingamuzi cha DStv unaweza kwenda kununua sasa, lakini pia kama unacho unaweza kulipia kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili uwe mwanafamilia wa DStv uweze kuenjoy. Of course kwa sasa wameshusha bei zao za vifurushi hivyo, nenda pale kachague package ambayo unaona kwamba inakufaa. Unataka kuangalia movie, unataka kuangalia mpira, lakini pia nikukumbushe tu kwamba kesho Jumanne, Jumatano na Alhamisi kuna michezo mikubwa sana, nusu fainali ya Euro, lakini pia kuna nusu fainali ya Copa America. Watu vigogo wanapambana huko, so usiache kulipia au kununua kingamuzi cha DStv, lakini pia kubeti kupitia Premier Bet Tanzania ambao kwa sasa wameboresha website yao. Kuna online casino humo ndani na vitu vingine vingi vinapatikana kupitia tovuti ya Premier Bet. Lakini pia bila kuwasahau ndugu zetu Goldberg, bia nambari 1 kutokea hapa nchini Tanzania. Jivunie sasa kuwa Mtanzania kwa kunywa vitu vya Watanzania. Ukinywa hii bia hakuna masuala ya hangover wala vitu vingine. So unapoenda sehemu kula bata, kumwagilia moyo, tumia Goldberg, au sio? Bia nambari 1 nchini Tanzania. Bye bye.